Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Da, bwana leo tumechemsha bwana.
Hmm?
Yani na ushapu wetu, lakini leo tumechemsha.
Leo tutakuwa tunachangana na mwaka.
Leo tulikuwa tunachengana na mwaka. Bwana, hili jibu Zari kaweza kulitoa kwenye akaunti yake, lakini inaonekana aliwahi sana kulifuta.
Aliliondoa.
Alifuta mapema sana.
Aliona lina ukakasi
Au aliona labda limepata mashambulizi mengi sana.
mengi sana. Mbona watu wameweza kuongea haya, ikabidi aliondoe mara moja.
Ikabidi aliondoe hilo jibu mara moja.
Kabisa. Of course lina ukakasi eh?
Ya, lina ukakasi of course. Lina ukakasi sana na hiki kitu kinaonyesha kabisa kwamba kumbe Zari mara zote waga anafuatilia nini ambacho kinaendelea Bongo. Amejuaje SADALA?
Hapo sasa ndo swali la kujiuliza, manake kila kinachoendelea Tanzania inaonekana kwenye peji zote za udaku yupo.
Huyu mdada ame tu nchi.
Arudi tu huko Bongo tu.
Aje Bongo.
Tujue tu ni mwenzetu fresh. Kwa sababu kila kama hadi SADALA amejua, basi
Anaipenda Bongo. Kuna mambo mengi yanaendelea Uganda, ukuta hata hajui.
Yeah, kuna ndio maana wengine wanasema bosi gani unajua mpaka SADALA? Watu unaona kwenye comment unaona watu wanalalamika. Bosi unamjua mpaka SADALA? Bosi gani unakuwa unafuatia mpaka vitu vidogo vidogo kama hivi? Useme yeye ni mtu wa mtandaoni labda, ndio maana hadi vitu hivi anakuwa anavijua.
Yeah.
Hasa hasa tena kwenye peji za kibongo.
Mtu alipewa tuzo umesahau.
Yeah. Mwaka jana eh? Kwa maana yake anafuatilia peji za kibongo kuhusiana na mambo yanayoendelea huku. Yaani kwenye peji za kina Siri Kalima Story yumo, J yumo, peji zote za Juma Lokole yumo.
Yumo.
Ukiona SADALA sema safi. Kwa SADALA ni nani? SADALA ni mtu gani? Alafu anaweka comment, anatulia. Siku akiamua kuitumia anaitumia na yeye.
Bwana, tuliweza kukuletea hii comment ambayo Uncle Shamte aliweza kuiweka kwenye account ya Instagram ya Zari Boss Lady baada ya Zari kuposti picha akiwa katika Bentley yake, alafu akaandika kwamba siku zote uwezi ukakutana na heta ambaye amefanikiwa, uwezi ukakutana na mtu mwenye chuki aliyefanikiwa.
Okay. Sawa.
Uncle Shamte akaja akasema kwamba Forbes wanakujua mama mkwe.
Okay.
Forbes wanakujua mama mkwe. Zari pale aliweza kumjibu Uncle Shamte kwa kumwambia inshallah, ndo kitu ambacho hadi sasa hivi kipo.
Inshallah. Yep.
Lakini kuna comment pia nyingine ambayo Zari Boss Lady aliweza kumjibu Uncle Shamte, lakini first akawa ameiondoa. Inasema kwamba mimi sio kama SADALA. Manake yeye sio kama SADALA, kwamba yeye si mtu wa kufeki.
Kulilia. Okay.
Manake kama wanamjua wanamjua, au yeye si mtu wa kulilia andikwe Forbes.
Wanamjua. Kwenye Forbes, okay.
So kama itafika zamu yake, itafika na ataandikwa.
Itafika. SADALA mwenyewe akiona kama mzazi mwenzie ameandika hivi, si anaweza akamind.
Wacha sisi tuwasomee comment za watu, kwa sababu tukiongea sana inaonekana labda tutaanza kujitungia.
Yeah. Kweli.
Wasa kwamba ila huyu mama ni mbea, sijawahi kuona tajiri awe mpuzi kama huyu mama. Kila kitu anafuatilia cha Tanzania cha umbea wa mitandaoni. Da! Huyu mama naweza nikasema ni mdangaji wa mitandaoni.
Mdangaji wa mitandaoni. Ana shida mitandaoni. Of course kama hadi SADALA amefahamu yuko mitandaoni sana.
Huyu anasema kwamba niliwaambia hana utajiri wowote huyu, mbona anashinda mitandaoni? Kwa sababu kwamba kwani tajiri si binadamu? Hebu mwacheni roho za ukimaskini bwana. Mtu asifurahishe nafsi yake kisa kuonekana tajiri mchwala. Kwa sababu kwamba roho za kimaskini ni kama yako, imejawa na ushamba na shobo. Phew! Tajiri hawana muda wa kupita kila umbea, wa kupitia kila umbea. Huo ni udangaji mzee. Anasema aliye kwamba huyo ni mdangaji mzee aliyegubikwa na umbea wa Tanzania. Mwingine anasema kwamba nawasikitikia sana mnavyohangaika na vitu vya kueditiwa, wala hakujibu hivyo, nendeni kwenye peji yake, alijibu inshallah basi natosha. Kwa kumbe watu wapo ambao wamepita kwenye peji yake.
Waliona. Yeah.
Kama sisi tulivyojaribu kupita lakini tukakuta hii hapa hivi haipo, au sio?
Ile haipo.
Huyu mwingine anasema kwamba kwanza mwenye akili timamu hapo unafikiri Zari kapiga dongo au wanataka wenye miemuko wahahe wao na mambo yao. Kwa sasa kwamba makapuku siku zote mnakuaga na hasira juu ya ukapuku wenu. Sawa bwana, Zari hana utajiri, ila hicho alichonacho wewe unacho kinaweza kikanunua mpaka ukoo wako wote.
Nani? Yeye anakuwa yeye anajuaje kama Zari ana pesa, ana kiasi hicho cha kununua ukoo?
Umeingia saa kwamba yani unachanganya umaskini na makasiriko yako unaleta Insta. Mwingine anasema kwamba maskini wa kiwango cha utahila ni wewe, maisha fake ya boss lady, kwamba maisha fake ya boss Kwamba maisha feki ya bosi feki, wewe ndo unayeamini eti ni maisha ya kweli. Anasema maskini wa Bongo, shida hamna ujanja. Ukitoka Mbagala Kivurunge au yako unaenda Kariakoo, ukitoka na Chingwea unafikia Mbagala Kivurungwe. Sasa utapata wapi kwamba sasa ukapata na katekino ka kuingia Instagram? Yaani unajikuta wewe ndo unajua mabosi, kumbe ni mabosi feki wa Instagram, kama huyu bibi mnayemuona kama Mungu. Anasema kwamba wakati ni mdangaji wa mitandaoni tu. Mwingine sawa kwamba hana utajiri wowote asiwapapatishe kwa jengo la shule la kukodi. Anasema kwamba she pays a lot of money, angelilia matumizi ya watoto, ashukuru nyumba mbili kwamba ashukuru nyumba mbili tatu za marehemu anazotafuta, kwamba anatafuta tu kuongelewa na Watanzania, lakini hana utajiri wowote.
Hana chochote.
Sasa kwamba ise, hebu kakodishe na wewe jengo maidia kama utaweza. Unashindwa kuelewa kwamba hiyo comment imeeditiwa. Yeye alijaribu kwamba yeye alijibu insha Allah. Makasiriko yote ya nini jamani, wakati mtu hata hakujibu hivyo. So hapa kuna watu ambao wanaamini kwamba hii comment imeeditiwa, lakini kuna wengine ambao wanaamini ni kweli.
Imeditiwa.
So imesambaa, na sisi tukiona kitu ambacho kimesambaa tunakuletea nti kama kilivyo.
Kama kilivyo. Kwa maana yake kama
Ndio maana tukaanza kusema kwamba huenda alifuta.
huenda alifuta.
Kwa sababu sisi tulikuletea Uncle Shamte aliweza kumjibu insha Allah, inatosha kabisa.
Ya, alisema inshallah ya. Okay.
Hapa wacha tuendelee. Huyu hapo mwingine anasema kwamba wewe unatetea kwamba wewe unamtetea Zari the Boss Lady unapata faida gani kama sio umbea tu na shobo zako. Mwingine anasema kwamba nani anakuambia simjui Zari the Boss Lady, labda wewe unayemtetea ndo umjui. Huyu hapa mwingine akasema kwamba oho, hapo hilo jibu limetokea, limemtoka ni baada ya kusikia SADALA yupo Zanzibar na Mobeto.
Stories watu kwa maana yake watu wameshaamini Mobeto alikuwa na nani Zanzibar na Mondi.
Wenda.
Haya basi sisi tubaki hivyo hivyo.
Jamani, sisi hiyo Mobeto Zanzibar na Mondi hatukueletea kwa sababu ni story ambayo ina uhakika.
Haina uhakika.
Sisi mpaka tuone kwa macho.
Kwa sababu huwezi kusema kwamba nimesikia alafu bora uone hata picha kama unaona hapa mguu huu mguu kweli ni wa Hamisa. Kidogo hapo inakuwa nimesikia kwamba eti yuko Zanzibar na Mondi, inakuwa sio poa.
Sio unaletea watu na umesikia. Hiyo ni taarifa kweli hiyo unaletea watu wenye akili timamu, unaambia nimesikia.
Nimesikia kweli yuko Zanzibar, inakuwa sio poa.
Kweli.
Kwa maana yake tunaleta kitu ambacho kinaonekana hadi mtu kionyeshwa unaamini kweli.
Kipo. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.